Ni mwaka 1992.
Hivi leo viongozi 178 wapo jijini Rio.
Wanaoita mkutano utakaookoa dunia.
Kwa kipindi cha miaka 20 tumekuwa tukifuatilia maisha ya watoto 11 katika nchi 10 tofauti. Wote walizaliwa wakati wa mkutano wa Rio. Ilikuwa mara ya kwanza kwa viongozi wa dunia kujumuika na kuviahidi vizazi vijavyo dunia bora.
Kama binadamu ataidhulumu ardhi, basi ardhi nayo itamdhulumu binadamu.
Tulitaka kujua kama ahadi za mkutano wa Rio zitatekelezwa maishani mwao.
Napigania maisha yangu ya baadaye.
Ahadi ya dunia iliyo bora zaidi kiusafi, kiafya, kielimu na kiusalama.
Naongea kwa niaba ya vizazi vyote vijavyo.
Hawa ni wale watoto tuliowafuatilia tangu uchanga hadi kufikia ujana na ukubwa. Ni safari ya kipekee iliyovuka miaka 20 ya maisha yao na ya familia zao, wakiishi kwenye mazingira tofauti ya dunia katika ulimwengu unaobadilika kwa kasi. Sasa mwaka 2012 kuna mkutano mwingine jijini Rio, na tumeyarejea maisha yao kugundua ni mafunzo yapi tutayapata kupitia hapo. Toleo hili tunatembelea Brazil, ambapo Rosa Maria amezaliwa jirani na eneo la mkutano. Visiwani Papua New Guinea alikozaliwa Angela, huku ukianza kuchimbwa mgodi mpya wa dhahabu. Nchini Latvia alipozaliwa Martins, katika taifa lililoondokana na utawala wa Kisovieti, na kaskazini mwa Uingereza alikozaliwa Haile, huku baba yake akipoteza ajira yake.
Si wote wanaoafiki mgomo wa kiutamaduni.
Vijiji vyote vimebaki vitupu.
Ni wachache wanaotajirika na wengine wakiishi kwa kutumaini.
Mageuzi ya kiuchumi.
Uchanga hautambi mbele ya ukomavu na ushupavu.
Mwaka 92 katika kijiji cha St. Helens pachimbwapo makaa ya mawe, Brian na Line Turner wanapokea mtoto wao wa kwanza.
Ningependa kuwa zaidi ya mama kwa mtoto wangu.
I'd really like to be more than a mother to my child.
Ningependa kuwa rafiki yake pia.
I'd like to be a friend as well.
Kati ya watoto tutakaowafuatilia ndani ya miaka 20 ijayo, mtoto wao atakuwa wa kwanza.
I think I would like a little girl.
Ningependelea mtoto wa kike.
Yeah.
Kusema ukweli, sijali. Yote ni faraja kwangu. Ili mradi Line pamoja na mtoto wote wazima. Niambie soti, niaje sweep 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 sweep.
Brian ni mchimba makaa na kazi yake iko hatarini. Tulipoanza kupiga filamu hapa mwaka 92, yeye na mkewe walishiriki kampeni ili kupinga ufungaji wa machimbo ambao ni tegemeo la jiji hilo. Brian na Lane wanahisi kuwa kufungwa kwa chimbo hilo kutaiharibu jumuiya yao.
Unapoitizama hali iliyopo duniani sasa hivi, kweli utafikiri kuwa ni maamuzi sahihi kumleta mtoto duniani? Lakini watoto wetu ndio dunia ya baadaye, sio?
If you listen to everything that was said about like the state of the world, you'd never, you know, I mean, you'd never do anything or go anywhere.
Ukiyasikiliza yanayosemwa kuhusu hali ya ulimwengu, usingethubutu kufanya chochote au kwenda popote. Tena ungejificha katika bofu kubwa la plastiki.
You'd put yourself in a plastic bubble. These children now, they're our future.
Watoto hawa sasa ni mwelekeo wetu wa baadaye.
And if we educate them right, maybe these children can change the world in which we live in.
Pengine tukiwaelimisha ipasavyo, wataweza kuibadilisha dunia hii.
Line anaishi na hali hatarishi kiafya. Kama angezaa kwa njia ya kawaida, yeye pamoja na mtoto wake wangekuwa hatarini. Hivyo hana budi kupasuliwa.
Ni mzima. Haya, huyo hapa.
Kumbe alimpatia.
Hongera.
Alimpatia.
Haya, unamwita jina gani?
Hale.
Ah, Ali.
Hale Lewis.
Hale Lewis Turner, mtoto wetu wa kwanza.
Utakuwa fahari ya mama yako, eh? Eti eh? Atafurahi sana. Mtoto ndio huyu na ni mzima. Tunamtaka mama tena. Eti eh? Tunamtaka mama.
Ana uzito gani?
Paundi 6.5. Yuko kamili, ni mzuri sana.
Muda mchache baada ya kuzaliwa Hale, chimbo la makaa ya mawe linafungwa. Ni mwanzo wa utandawazi na msukumo wake umewazidi nguvu.
Makaa ya bei nafuu yanapatikana kwingine duniani, na sasa Baba Hale hana kazi.
Ndio hivyo tena mama.
Ng'ambo ya kuivuka Atlantic, umbali wa kutupa jiwe kutoka mkutano wa dunia, amezaliwa Rosa Maria. Familia yake inaishi Rocinha, kitongoji cha vibanda vibanda, wakaapo zaidi ya watu 60,000 wakibanana ubavuni pa mlima unaoteremkia majengo ya matajiri. Rosa Maria ni wa mwisho kati ya watoto 8 kutoka familia kubwa iliyovunjika. Tutapata kuona kama maisha yake yeye yatakuwa tofauti na ya mama yake. Mafavelani humu, familia ya kikoo ni kila kitu. Watoto wote hulelewa kama wa tumbo moja na mababa huwa ni watu wa kupita. Baba yake Rosa Maria ameshawatelekeza, sasa wanalelewa na Jos. Anawajengea mahali pa kukaa.
Kila kitu kinatoka baharini.
Então eu adquiro o dinheiro lá e venho para cá, coloco aqui.
Pesa ninazopata kwa kuuza samaki hugeuka kuwa nyumba.
Tiro de lá, coloco aqui.
Nachovua baharini nakileta hapa.
O fruto do mar.
Ndiyo maana naita nyumba hii cha baharini.
Matumaini ya Rosa Maria ya maisha bora hapa baadaye yanategemea rasilimali ya baharini. Jos anavua ghuba ya Rio ambapo ni makao ya mkutano wa dunia na pamechafuka.
O problema da poluição lama, é os esgotos que bota pro mar.
Tatizo kubwa hapa ni uchafuzi wa bahari unaotokana na majitaka ya jiji la Rio.
A poluição vem daí, ó, desses prédios, desses hotéis aí, ó, que joga tudo no mar.
Kutoka kwenye mahoteli hayo hapo.
Rio hii ya Rosa Maria huelezewa kama makutano ya dunia ya tatu na dunia ya kwanza. Matajiri ambao ni 1% ya Brazili wanamiliki nusu ya mali ya taifa.
Porque aqui no Brasil eu
Tatizo ni kwamba kuna watu wachache ambao ni matajiri na wengine waliokuwa wengi hawana kitu.
com muito e muitos sem nada.
Kwa bahati mbaya niko upande wa wale wasiokuwa na kitu.
Pelo menos eu tô no rol desses muitos que não tem nada.
Angela Dada ni mtoto mnene mwenye afya aliyezaliwa katika paradiso ya kitropiki. Papua New Guinea ni visiwa vya Kipasifiki ambavyo ni katika maeneo palipoanzia ukulima na penye robo ya lugha za dunia. Kiujumla, kisiwa cha Lihil bado kina sura ile ile tangu milenia iliyopita. Sisi tutamfuatilia Angela kwa kipindi cha miaka 20 tu.
Dispela country long this time got plenty mining projects na wok long kirap.
Nchi yetu ni maskini, lakini tunaambiwa kuna mipango ya kuchimba mgodi wa dhahabu.
I think em bai boostim liklik dispela economy by improving liklik dispela educational standard, all school blom bla, good all health center blom bla.
Uchumi wetu utakuwa, shule zitajengwa na vituo vya afya. Tunaambiwa kwamba kila kitu kitakuwa bora kwa kizazi cha mtoto wetu.
Clemens ambaye ni baba yake Angela ni meneja wa benki. Anatumaini kuwa mgodi utaleta maendeleo kwa maisha ya Angela ya baadaye.
Long ol mas gat plenty good la opportunities long go long school.
Nina matumaini makubwa. Natumaini mgodi utamwezesha kupata elimu bora.
Lakini wanakisiwa hicho wana wasiwasi juu ya athari mbaya za maendeleo: uharibifu wa mazingira, pombe, ukahaba. Baba yake Angela anajilelea ndoto njema.
Mi no bin kisim bikpela opportunity long
Sikupata nafasi ya kuenda chuo, hivyo natumaini kuwa mgodi utampatia mwanangu fursa hiyo.
tasol.
Punde si punde, maelfu ya maili kutoka hapa, Martins amezaliwa katika jiji la Jelgava nchini Latvia. Martins amezaliwa katika wakati uliojawa na hisia katika nchi ambayo hivi karibuni imeondokana na utawala wa Kisovieti.
Nilipopata ujauzito tu nikasema, potelea mbali, shida au matatizo, lazima nimzae mtoto huyu.
Lakini Mara ambaye ni mama yake Martins ana mashaka, kwani miaka 50 ya utawala wa kikomunisti umekwisha, huku ukiacha urithi uliojawa na sumu.
Hospitalini hapa kuna wajawazito wengi wenye matatizo ya figo. Madaktari wanasema kuwa maradhi haya yameenea katika miji iliyopo jirani na viwanda vya kemikali vya zamani. Hali ya maisha kweli ni ngumu, lakini nimefurahi sana kumpata mtoto. Namtakia maisha bora kuliko maisha tunayoishi sisi.
Jelgava pako jirani na Riga ambao ni mji mkuu na palikuwa kitovu cha viwanda vya Kisovieti. Walipoondoka Wasovieti, walivitelekeza viwanda vyao. Itachukua miaka mingi kufanya usafi. Huku Martins anakuwa, tutarudi kuona maendeleo yake na ya familia yake.
Ndoa ya mwanamfalme Charles imevunjika kwa kudharaulika.
Bill Clinton ameshinda uchaguzi wa mwisho wa Kimarekani katika
Ni mwaka 96 na huko Brazil, Rosa Maria bado analelewa katika favela la Rocinha na baba yake wa kambo Jose. Ana miaka 4. Jose anajitahidi kumpa malezi bora.
E a Rosemary tá crescendo, rapaz.
Rosa Maria anakuwa.
Passa a Rosemary tá
Kila siku anazidi kuwa mzuri.
Não é mais aquela Rosemary.
Sio mtoto wa kunyonyeshwa tena.
Agora eles é que eles têm, porque aqui em casa todo
Nimewapa vilivyo vya msingi zaidi. Lakini sisi walezi ni kama mwongozo tu kwao.
escolhe a função que quer exercer.
Ni birthday yangu.
Una miaka mingapi?
4.
Hatimaye watoto wetu wameanza kuongea.
Nimepewa zawadi nyingi, nimepewa hilo turubai. Nimepewa simbilisi pia.
Umepewa simbilisi pia?
Wanang'atang'ata mbao ya mlango. Mtundu we. Mtundu. Mtundu eh? Anang'ata. Mtundu sana huyu. Mtundu.
Nataka nione leo ni birthday ya nani?
Na umri wake wa miaka 4, Hale hakosi upendo. Lakini maisha ya hapa St. Helens yamebadilika. Machimbo ya makaa Uingereza yamefungwa na mazingira ya ajira yamebadilika. Baba yake Hale hajaweza kupata kazi yoyote zaidi ya fani yake ya ufundi umeme.
Kuna hali fulani ya kuanza kupatikana ajira kidogo, lakini bado hakuna cha maana. Mashirika makubwa ya ubia yakipokea fungu kutoka serikalini, wanajenga supermarket, maghala makubwa, wapo mpaka ruzuku kutoka serikalini inapokatika, halafu wanahamia kwingine, sio? Wanaacha watu wote waliokuwa wakifanya kazi hapo juu ya mawe.
Huko Latvia, Martins ni mzima na ana miaka 10 sasa.
Nataka kuwa fundi umeme kama baba yangu.
Ni kitu gani unachopenda kufanya?
Kuendesha baskeli na marafiki zangu.
Ni miaka 6 tangu tulipoanza, na wazazi wake Martins bado wanahofia athari kwa mtoto wao kutokana na uchafuzi ulioanzia viwandani.
Mimi sio mwanasayansi, lakini tunaiona theluji bado ina rangi ya kijivu na maji yana tindikali.
Bwana Milosevic,
Kisiwa cha kitalii cha Bali,
Halaiki ya watu waliofunikwa na damu.
Haya ni mabadiliko makubwa ya fedha.
Hii ni euro.
Hakuna kinachojulikana.
No.
Unapokula Pratas, tafuna kabla hujameza.
Imepita miaka 10 tangu kufanyika mkutano wa Rio. Hapa Rocinha, Rosa Maria ana umri wa miaka 10.
Hili ndo jiko analopikia mama. Hapa ndipo anaposhea vyombo. Hapa ndo ninapolala. Kitanda hiki ndio anapolala Roja. Mama analala hapa, Manji hapa, Raimondo na wengine wanalala hapo. Mi nataka paa litengenezwe. Nataka swimming pool.
Mungu nakuomba nipate swimming pool.
Kuna watoto wapya waliozaliwa, lakini Regina ambaye ni mama yake Rosa Maria ameachana na bwana wake. Jose hayupo nao tena sasa na wamehamia nyumba nyingine, hali ambayo imemvunja moyo Rosa Maria.
Tulipohamia hapa alikuwa haongei, hakupapenda, alikuwa analia mara kwa mara. Nikamwambia hatuwezi kurudi nyumbani kwetu pa zamani, mimi na baba yako tunaachana, lakini hakutaka kuhama.
Maisha yake hapa Rocinha ni ya mashaka, kwani eneo hili linatawaliwa na magenge ya wahalifu.
Hivi kuna lolote ambalo ungependa libadilike hapa Rocinha?
Ndiyo, lazima ukomeshe tabia ya kutupiana risasi kwa wote, polisi pamoja na wahalifu.
Mpaka kufika shuleni anatumia dakika 20 katika vichochoro vya Rocinha. Kusoma ni bure kwa watoto wote nchini Brazil. Lakini kwa Rosa Maria kuna athari mpya inayoibuka katika maisha yake. Athari yenye umuhimu na yenye nafasi sawa na ya shule. Amepata baba. Ni mtu mwenye nafasi kubwa pia katika eneo hilo anapoishi.
Jumapili ijayo tutaifanya siku maalum kwa watoto kustarehe hapa Largo de Campanhã.
Lee ni DJ mashuhuri katika jumuiya yao. Ameweka nafasi salama kwa Rosa Maria na watoto wengine wanaoishi favelani humo. Anaamini kuwa ameathiri maisha yao kwa kiasi kikubwa kuliko ahadi za wanasiasa.
Nawapigania akina Rosa Maria na watoto wenziwe ili maisha yao ya baadaye yaweze kuwa thabiti, wawe na furaha.
Lee amewajengea watoto hao mahali pa kuchezea. Rosa Maria hajapata matokeo mazuri shuleni, lakini Lee anajaribu kumsaidia. Anawafundisha watoto kutumia kompyuta.
Imekuwa dunia ya utengano. Wanaojua kutumia kompyuta watapata kazi na wasiojua wataachwa nyuma. Hawapati kitu.
Ningependa kuwa na kompyuta ili nisaidie katika masomo na piano pia, ili niwe napiga hivi.
Nchini Uingereza, Hale amekuwa akilelewa katika familia iliyo imara zaidi.
Ni nchi gani yenye nguvu kuliko zote duniani?
Uingereza. Kwa sababu nimeishi Uingereza maisha yangu yote na ni nchi muhimu sana. Waingereza ni wakarimu, wanafikiriana, wanafanyiana mazuri. Hata kama humjui mtu ukamwomba maelekezo, atakuelekeza na atakwambia uende na ufurahi. Na mara nyingine wanakupa namba zao za simu wakusaidie ukipotea.
Ana akili, ni mjanja na ni mwenye kuonyesha sana upendo. Ni mkarimu sana pia. Sio mchoyo na vitu vyake. Anaweza kutoa kitu chake chochote.
Sio mchoyo.
Sio mchoyo hata kidogo.
Brian anafanya kazi kwa mkataba wa muda mfupi kwenye uwanja wa maonyesho na burudani.
Ni mazingira tofauti kwa sababu nafanya kazi nje. Nilitamani kufanya kazi nje siku nyingi. Ni mabadiliko makubwa kwa mara nyingine tena.
Mimi ningeridhika na kazi hiyo.
Eti, eh? Tutaangalia namna ya kukusaidia.
Kipato chake Brian kinalipia mkopo wa nyumba yao pamoja na mahitaji yao ya kimsingi na mambo mengine ya ziada pia.
Baba, naomba hela nikanunue bisi.
Hela, hela, hela.
Ninachokihofia zaidi ni uthabiti wa ajira. Brian ndiyo anaingiza kipato peke yake, na hali ilikuwa ngumu sana kila ulipopoteza kazi zamani, si ndio?
Kila kizazi kina janga lake au mfano wake wa dubwana la kutisha. Kwa kizazi cha kina Hale, Ni ugaidi.
Najua ugaidi ni nini. Ugaidi ni jinsi watu wanavyofanyiana ukatili.
Hebu nifafanulie.
Siku hiyo tarehe 11 mwezi wa 9 watu waliwaua wale madereva wa ndege, alafu wakaziendesha ndege wakazigonga kwenye yale majengo mawili na kuyaangusha. Watu wengi walikufa.
Una mawazo gani juu ya hilo?
Inasikitisha sana.
Unajua, huwa tunafikiria sana kuhusu mambo yatakayotokea mbeleni na jinsi gani yatamwathiri mtoto wetu.
Miaka 10 hii inayokuja, sijui, natamani ningeweza kujua yatakayojiri.
Mimi wala sitaki kuyajua.
Hutaki?
Sitaki kujua ni nini kitakachotokea miaka 10 mbeleni.
Nchini Latvia, tumefurahi kumkuta Martins akiwa mzima wa afya. Ana miaka 10.
Unajisikia kama mkubwa sasa?
Tuliza mguu, ongea kwa sauti.
Unajisikia kama mkubwa sasa?
Ndio hivyo hivyo.
Modrus ambaye ni baba yake Martins ana matatizo ya macho yaliyokaribia kumtia upofu na kumpelekea kuacha kazi.
Shinikizo lilizidi machoni, retina zangu zikapasuka. Nikafanya operation ya kwanza miaka 2 iliyopita. Nafanya ya pili mwaka huu.
Kwa sasa Mara ndiye anayeendesha familia.
Natamani baba angeweza kuona tena. Tungeweza kucheza mpira kama zamani.
Latvia imejiunga na mataifa ya Euro ambayo sasa yanasaidia kugharamia usafishaji wa viwanda vilivyoachwa na Wasovieti. Miaka mingi ya utawala wa Kirusi imekoleza hisia za kizalendo. Ni jambo linalofaa kusherehekewa. Wazazi wake Martins wanahakikisha kuwa anashiriki katika nyimbo na michezo ya sherehe za kitaifa kila mwaka.
Kuimba, kucheza na kujifunza Kiingereza sio mambo ya kifahari. Tutayagharamia kwa gharama yoyote ile. Hatutaki akose kitu.
Hawa ni wanne kati ya watoto wetu 11 kutoka pembe mbalimbali za dunia. Yatakayojiri katika miaka 10 ijayo yatabadilisha kila kitu katika maisha yao.
Mwasi wa Kisiria ana bastola, huku maadui zake wana kifaru cha T-72.
Kama theluthi moja ya meli inge.
Wagiriki wamekuwa wakionyesha hisia zao juu ya
Kuna masuala mengi hapa, sura ya jamii na jinsi itakavyokuwa.
Tumerudi Papua New Guinea kumtembelea Angela aliyezaliwa kisiwani Rihil, ambapo mgodi mpya ulioambatana na ahadi za maendeleo.
Angela ana miaka 19. Anasoma National High School of Excellence ambapo kwa sasa yuko katika mtihani wa kuhitimu.
2010 ol bin selectim planti pikinini blo olgeta hap lo kantri blo kam skul ya.
Mwaka 2010 walichaguliwa wanafunzi bora nchini waje kusoma hapa.
So ol selectim mi olsem mi bin amamas.
Waliponichagua nilifurahi sana.
Mi wanpela lucky student blo kam lo disla skul.
Nikawa katika wanafunzi wachache wenye bahati ya kuja kusoma hapa.
So
Shuleni kwa Angela ni maili 500 kutoka nyumbani kwao kisiwani Lihil.
Hiki ndio chumba changu.
this is my cube. Yeah, these are my books.
Hivi ndio vitabu vyangu. Hiki hapa cha hisabati.
This is my mathematics.
Mimi,
This is me. Yeah.
hizi picha ni za mwaka uliopita.
This is some of my last year's photos.
Nilipofika hapa shuleni kwa mara ya kwanza, nilipatamani nyumbani.
Time first come up lo school, olsem mi homesick, mi misim mami blo mi na
Nilimisi sana mama.
ol grade 12 tu ol hat long mipla, like school em olsem wanpela kain system ol worshipim cult na disla.
Wanafunzi wakubwa walikuwa wakituonea. Kulikuwa kuna makundi makundi.
So ol as time goes on mipla like get used lo place na term 4 nau mipla tingting lo ol tok wanpela meri bai kamap head girl, so ol makim mi lo kamap head girl blo ol.
Lakini baada ya muda kupita nikaanza kupazoea. Katika muhula wa 4 alihitajika kiranja wa kike, nikachaguliwa mimi.
Yeah.
Wazazi wake Angela walimpa maandalizi mazuri yaliyomsaidia kupata nafasi katika shule bora. Lakini sasa amefika shuleni hapo na masomo yamemwia magumu.
The courses that we're taking, it's a bit hard than from my ex-school.
Kozi tunazosoma ni ngumu kuliko za shule yangu ya zamani.
But at home, when I find it difficult, I used to go and ask my dad to assist me in doing my homework.
Nyumbani nilipokwama nilikuwa naweza kumuomba baba anisaidie kufanya masomo yangu ya nyumbani.
So when I it's like there's no one so that I can go to.
Lakini hapa sina mtu yoyote wa kunisaidia.
Mitihani imemalizika na Angela anarudi nyumbani. Lakini kisiwani Lihil alipozaliwa karibu miaka 20 iliyopita kuna mabadiliko makubwa. Mgodi wa Lihil ni mmoja kati ya migodi mikubwa duniani unaotoa takribani tani 22 za dhahabu kila mwaka. Hapo awali mgodi huu haukutazamiwa kudumu zaidi ya miaka 25, ila kiasi cha dhahabu kilichomo mgodini humo kimezidi makadirio kwa kiasi kikubwa na utaendelea kuchimbwa miaka mingi ijayo.
Olsem before lo mine kam, ol tumbuna, tumbuna, tumbuna blo ol gat disla kain tingting.
Kabla ya mgodi kugundulika, mababu zetu walioteshwa ya kuwa Lihil patakuja kuwa mji mkubwa.
So ol tok bihain taim bai area bai city. Na where place nau mine stap long em ya, ol tok olsem em heaven blo ol.
Mahali ambapo ulipo mgodi sasa ndipo walipokuwa wakipafikiria kuwa pepo yao.
Mine lo mi yet em olsem mining olsem gutpela na nogut, i gat gutpela na nogut blo em.
Mi nadhani kuwa mgodi huu una faida pamoja na hasara.
Nogut na gutpela em olsem em benefitim planti ol areas lo kain olsem em mekim road, em ol infrastructure nabaut skul self.
Faida yake ni kwamba tumejenga barabara, miundombinu na shule.
Environment em olsem mining em kosim planti ol wanem ya, damage lo environment.
Wakati huo huo umefanyika uharibifu mkubwa wa mazingira. Huyo ni baba yangu.
Matumaini makubwa ya baba Angela kuhusu mgodi huo yalipotea baada ya muda mfupi tu. Alikuja kuwa rais wa serikali ya eneo hilo na kupigania haki za wanakisiwa. Baada ya kupambana na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu, alifariki dunia huku akimwacha mke na watoto 8.
Sorry. But because lo daddy em sick nau, no other lo support family na em tingting lo big sis blo mi, em tok olsem
Kwa kuwa baba alikuwa mgonjwa na hakuwepo mtu wa kuisaidia familia, dada yangu ndio alichukua nafasi hiyo.
big sis blo mi em olsem em sa wok wantaim Newcrest.
Anafanya kazi hapo hapo mgodini.
I'm going to be with my mom after graduation, and I'm thinking of doing some kind of part-time job with Newcrest.
Baada ya kuhitimu nitaenda kuishi na mama yangu. Nafikiria kutafuta kazi ya muda mchache hapo mgodini.
Kama baba yake, Angela naye ana matumaini kushika nafasi muhimu katika jumuiya yao.
Mi sa wish olsem bai bihain taim bai mi kamap dokta o kain.
Ningependa kuwa daktari.
Em taim mi bin liklik em sa tingim tingim. So mi skul em dokta em sa kam lo tingting blo mi bai mas kamap dokta.
Ndio hicho nilichokuwa nakifikiria tangu zamani.
Oh, future blo mi olsem mi tingting lo kain olsem bikpela na bai mi marit na pikinini.
Nataka pia kuolewa na kulea watoto.
So but mi tingting blo mi em olsem mi les lo like marit nau yet na.
Lakini ningependa kupata kazi kwanza.
Mi no holim wanpela wik sampela mi mas wok na mi stap.
Labda baadaye ndio nifikirie kuolewa.
Sapos mi no wok na wanem, mi no ting bai mi marit, bai mi stap tasol na olsem.
Huko Latvia, Martins amekuwa ana miaka 19. Anaishi katika chumba kile kile kilichokuwa chake tangu kuzaliwa. Ana mengi ya kusema sasa.
Tikai par man citur jābūt ticībai sev, lai vairītu visu, ko sastādājis lietu savā pagātnē. Jūties liels sešnieks,
Jo es to dziesmu, ko es rakstīju,
Nilipouandika wimbo huu nilikuwa na hasira.
tad es biju ļoti nikns un man tur viss gāja laukā no tās dziesmas pilnībā.
Yaani nilihisi kama nataka kulipuka.
Mani notur grožos tikai ģimene un draugi.
Robo ya kizazi cha kina Martins nchini Latvia kimekosa ajira.
Labošos Dievs,
Uchumi umedorola na wale waliokuwa wakoloni wa Latvia ndio wanaolaumiwa.
jo tas
Theluthi ya wakazi wa Latvia ni Warusi.
jutīsies pārāk vareni, cīnīšos līdz pašam galam.
Tā, bet, nu, ja viņi dzīvo Latvijā, nu, piemēram, bija tas referendums, jā, kad jābalso, ka viņi gribēja, lai krievu valoda otrā valsts valoda būtu, tas nav pieļaujams, tāpēc, ka Latvija viena un vienai valsts valodai drīkst būt.
Tumetoka kupigishwa kura za maoni kuhusu Kirusi kuwa lugha ya pili ya taifa. Suala hilo halikubaliki hata kidogo. Latvia ni moja na lugha ya taifa ni moja tu.
Jā.
Lakini si unao marafiki wa Kirusi?
Jā, ir citi krievi, kuri, nu, ir ļoti normāli.
Ndiyo, baadhi ya Warusi ni watu safi.
Es zinu, šeit nekad nebūs Krievija. Var ņemt apbrem sev pa piemiņu. Ir pēdējais brīdis šeit kaut ko labot. Viena himna, viens karogs, viena valoda.
Lugha ni moja, sio lugha mbili.
Martins hana wasiwasi kuhusu mdororo wa uchumi. Anataka kufungua biashara. Amesomea uandazi chakula.
Nu, plāns man nākotnē ir uztaisīt pašam savu restorānu vai kafejnīcu.
Nataka nifungue mgahawa wangu mwenyewe. Lakini kwanza nataka nipate kuwa mzoefu kwanza.
Jā, ļoti lielai studēšanai. Es nopietni es viņu uztaisīšu.
Sio utani, kweli nitaufungua. Katika maisha yangu ujue, nishavuka vikwazo vingi sana. Sikubali kukwamishwa na kitu chochote.
Cīnīsimies, turpinās attīstību un izvilksim.
Tutapigana na tutaendelea kudumu tu.
Skatīsies, padarīs labāku Latviju.
Tutalivuka janga hili na Latvia patakuwa mahali pazuri.
Ar laiku. Tagad vēl nē, bet pēc gadiem jau būs.
Tutafika tu.
Miaka 20 imepita tangu tulipoanza. Tumerudi Rio, safari yetu ilipoanza na mkutano wa dunia. Je, yule binti aliyokuwa akiishi hapa Roshinha amefikia wapi? Yule binti aliyetamani kuwa na swimming pool nyumbani kwao, Rosa Maria, sasa ana mtoto wa kiume mwenye miezi 18 anaitwa Gustavo, na baba yake ameshaondoka. Kama baba yake, baba wa mtoto wake naye amemtelekeza.
Je, mimba hiyo ilipangwa?
Hapana.
Kwa hiyo ni nini kilichotokea?
Yaani kuzaliwa Gustavo, hatukutumia kinga.
Rosa Maria amepata bwana mwingine. Sasa Wallace amekuwa baba yake Gustavo, na sasa kwa mara nyingine Rosa Maria ana mimba.
Mimba niliyokuwa nayo sasa ni ya Wallace. Ni mtu mzuri sana. Ni mtu ambaye Mungu amemleta katika maisha yangu, nami sitokubali kumpoteza. Chochote anachoweza kunifanyia hasiti kunifanyia. Sijui vidonge, mipira, sindano, vyote hivyo sina kazi navyo. Kwa hiyo nimepata mimba tena. Ndio hivyo.
Rosa Maria na Wallace wanaishi pamoja katika chumba chao, lakini hapana jiko. Kwa hiyo anapika jikoni kwa mama yake Rosa Maria.
Nina miaka 19, natimiza miaka 20 mwezi wa tatu. Tulikutana kazini kwenye saiti ya ujenzi. Tunamaliza mwaka sasa.
Sijui nini kinachonifanya niwe hivi. Haikuwa hivi na baba yake Gustavo. Baada ya Gustavo nilikuwa mwangalifu sana nisipate mimba, lakini nilipompata Wallace imekuwa tofauti. Sijui kwa nini.
Pamoja na jitihada za malezi yake, Rosa Maria hakuweza kupata matokeo mazuri shuleni. Akaja kuacha masomo akiwa mdogo.
Niliacha kusoma nikiwa na miaka 17. Nilikuwa sifanyi chochote, nilikuwa nataka kucheza tu. Nilikuwa narusharusha mabegi ya wenzangu hewani. Wakaja wakanichoka. Mwalimu akasema tumfukuze ama tumpeleke shule ya kuadabisha.
Procurava lá o conselho tutelar. Aí depois eu não quis mais não.
Mara nikakutana na baba yake Gustavo. Nikapata mimba, halafu nikaacha kusoma kabisa.
Aí foi que eu não estudei mais.
Rocinha pamebadilika sana, na kulingana na maelezo ya kaka yake Rosa Maria, mabadiliko hayo ni ya heri.
Hali imeboreshwa kwa kiwango kikubwa. Siku hizi watu wanapata nafasi za kujiendeleza. Kuna kozi, miradi, vyuo na hospitali. Kila kitu kiko katika mpangilio mzuri zaidi.
Kitongoji cha vibanda vibanda alimokulia Rosa Maria kinaanza kufanana na mji wa kawaida. Uwekezaji kutoka vyombo vya serikali na sekta binafsi umezalisha majumba mapya, kituo cha afya kinachofanya kazi masaa 24, hata swimming pool, kitu ambacho miaka 10 iliyopita kingekuwa ndoto tu.
Kuna kandanda, ballet, kila kitu unachoweza kufikiria kipo kwa ajili ya watoto. Akina mama huwapeleka watoto wao hapo ambapo wanaweza kujifunza wajibu wao ili wapate chochote maishani.
Mabadiliko yaliyotokea Rocinha hayakumuwahi Rosa Maria, lakini yatawasaidia sana watoto wengine wanaokuwa katika eneo hilo. Chanzo cha mabadiliko hayo ni chombo kiitwacho kikosi cha kusalimisha.
As polícias vieram, subiram o morro.
Polisi walikuja, wakaupanda mlima, hapakuwa na vurugu za aina yoyote. Walimkamata huyo kigogo muuza madawa ya kulevya. Baada ya hapo imetawala amani tu. Sasa polisi wapo, unaweza ukaona wanacheza na watoto. Yaani ndio pamebadilika kiasi hicho.
Kuna mabadiliko makubwa favelani Rocinha. Je, huko kaskazini mwa Uingereza kuna hali gani? Tumerudi St. Helens kugundua yapi yaliyotokea katika maisha ya Hali Tana.
Ukishakuwa mkubwa, dunia nayo itakuwaje?
Dunia itakuwa ndogo.
Fikiria jinsi ulivyokuwa ukiwa na miaka 10 na jinsi dunia ilivyo sasa.
Nakumbuka kandanda, yani kutoka kipindi kile mlipokuja mara ya mwisho. Alafu maisha yakabadilika kwa sababu mama na baba walitengana.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu, lakini sina budi kuzoea hali hii.
Mwaka 2003 wazazi wake walitengana. Mara baada ya hapo, mama yake Hale aliumwa vikali, madaktari wakashindwa kugundua kuwa ana shinikizo la maji kwenye ubongo. Matokeo yake hivi leo haoni vizuri.
Amelazimika kuvumilia mengi. Sio kisichana changu kile tena. Ana maisha yake, marafiki zake, amekuwa kama mlezi wangu sasa. Na hicho ndicho kilichomlazimu kukua haraka.
Maana yake ni kwamba amepunjwa muda wake utotoni. Kama ningeweza kuyabadilisha mambo.
Mwanzoni ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa nagombana na wazazi wangu. Hakuna kufanya hiki, hakuna kufanya hicho, mambo kama hayo. Mwisho nikahama. Nataka nijitegemee na sitaki mtu aniambie nisifanye hiki au nisifanye kile. Nilikuwa nakaribia kutimiza miaka 17 nilipohama. Baba,
Nakuona unazidi kukua tu, sio?
Sikuwa sikai hapa siku hizi.
Ala, kumbe sababu ndio hiyo.
Ndio.
Nimekuwa dubwana kumbe.
Ndio.
Mdubwana mbaya, Shrek, eti.
Wala.
Mara baada ya kuzaliwa Hale, chimbo la makaa lililokuwa likitegemewa na baba yake pamoja na jiji zima la St. Helens lilifungwa. Brian amekuwa akitegemea kazi za ufundi umeme. Ana wasiwasi kuwa hali ya baadaye inaweza kumwia vigumu Hale.
Kwa vijana wenye umri wa miaka 18 wanaohangaika kutafuta kazi, nafikiri huu ni wakati mgumu sana kwao. Umezitoa wapi?
Nyuma ya Pound Bakery. Ndio baba yangu huyo.
Siku hizi inavyoonekana soko ni la vyakula vya kubeba, maduka, mauzo ya rejareja. Zaidi ya hayo, huoni biashara zinazotoa ajira siku hizi. Kizazi chetu sisi kilikuta hali yenye afadhali kuliko cha kina Hale. Labda sisi ndio tumeshafaidi yote. Na mbeleni kizazi hiki kitakuwa na nini?
Miaka mingi ya mdororo wa kiuchumi imekiathiri sana kizazi cha Hale.
Marafiki zangu nilosoma nao sasa wengi wana watoto.
Kwa hiyo walianza kuzaa wakiwa na umri gani?
Kuanzia miaka 15. Kama bado wako pamoja baba na watoto wao, basi wanaweza kudai msaada serikalini kulipia kodi ya pango, kupata nyongeza ya kipato na msamaha wa kodi. Ni kwamba wanapata msaada wa kutosha.
Na mtu kama wewe, kazi huna na mtoto huna, si unabaki nyuma bila msaada?
Kweli nabaki bila msaada, lakini hilo halinishughulishi kwa sasa.
Hivi unaijua maana hiyo sanamu?
Hapana. Hapana.
Ni msichana aliyefumba macho yake akiota ndoto kuhusu maisha ya baadaye. Na hayo hapo yote ni mavi kutoka kwenye chimbo la makaa. Ardhini humu kuna njia za ndani kwa ndani. Imependeza ilivyozungukwa na ukungu, eti eh?
Ina muonekano fulani wa kimiujiza.
Mawingu yamechukua muonekano wa sura, sio eh?
Eh.
Extra lucem. Kutoka ardhini umekuja mwanga.
Sanamu iliyowekwa kwa heshima ya vizazi vya wachimba makaa ambao kama Brian wamelisha familia zao kwa kuvujisha jasho lao ardhini. Ni msichana akiwa ndotoni. Hali naye ana ndoto pia.
Bora nipiganie kile ninachokitaka. Kwenda chuo, Nipate elimu na kazi ya kuridhisha. Alafu na mimi pia nifikirie kuzaa watoto.
Baridi? Unawaza nini?
Nimeshachoka.
Baridi?
Yaani nimechoka tu.
Tungekuja na chakula kabisa.
He, na baridi lote hili.
Jijini Rio tumepokea habari kuwa Rosa Maria amepatwa na maumivu ghafla na kupelekwa hospitali. Wallace na mama yake Rosa Maria hawana cha kufanya zaidi ya kungoja matokeo.
Nilimkuta nje amejikunja na maumivu makali ya tumbo. Nikasema twende kliniki. Akasema siwezi kutembea.
Hali ilikuwa mbaya kwa kweli, ilinitia hofu sana.
Esquisito mesmo. Muito estranho. Imaginei assim,
Nilikuwa nadhani mtoto anaweza kutoka papo hapo.
sei lá, ia.
Nilikuwa na wasiwasi mno.
Nilikuwa na wasiwasi, nikawa nafikiria tu, nikajiuliza, Mungu wangu, nini kitamtokea mwanangu? Atakufa? Mara nyingi ndivyo inavyokuwa, sio? Kati ya mama na mtoto.
Mapema ya alfajiri alitokea afisa wa afya na taarifa za Rosa Maria.
Angezaa mapacha, lakini ndo ameshawapoteza. Yeye mwenyewe mzima.
Aparentemente, ela está bem.
Baada ya siku chache, Rosa Maria amerudi nyumbani. Hana nguvu, lakini anaiona nafuu. Ana ari mpya ya kuendesha maisha yake.
Siitaki hali hii. Mimi ni mtu mwenye kujithamini na sitaki kumtegemea mtu yoyote. Nataka nirudi kazini, nimpe mwanangu Gustavo yote ya heri. Sina lingine.
Haya ni maisha ya wanne tu kati ya 11 tuliokuwa tukiwafuatilia tangu kuzaliwa. Imekuwa shughuli pevu. Tulipoanza safari yetu, tusingeweza kujua yatakayojiri. Baadhi wana mwelekeo mzuri na wengine wamepatwa na misiba. Toleo lijalo tutatembelea Tamil Nadu nchini India, alipozaliwa Panji, katika jamii ambapo watoto nao hufanya kazi, na Arctic kaskazini ya Norway ambako Emilia amezaliwa katika familia ya wavuvi, na Africa Kusini ambako kutokana na hali iliyoko ya kipekee tutawafuatilia watoto wawili, Justin na Vusumzi.